Ilikuwa muda wa saa 8 wakati tunasikia ngurumo, tuliamka kuomba.
Okay. Niamka kumwomba Mungu.
Ndio, ndio. Na wengine wote ni majirani, marafiki wa watoto wangu na mimi pia.
Pole sana.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tuko Hanang ambapo kumetokea mafuriko yaliyosababisha vifo vya watu wengi sana, na kama tulivyotazama nyumba nyingi zimeondoka, watu wengi sana wamefariki, na mafuriko haya yamesababisha kupoteza kwa watu wengi, lakini pia mali nyingi ambazo ziko karibu na mkondo wa maji kuondoka. Lakini nyuma yangu ni nyumba ambayo imebaki mpaka hivi sasa tunavyoitazama. Hii nyumba ipo karibu na mkondo, lakini haikupata maafa yoyote zaidi ya kubebwa tu miti na kuletwa hapa. Lakini nyumba hii na watu wote ambao walikuwa wanaishi ndani humu wametoka salama kabisa. Niko na mama ambaye yeye ni mama wa hii nyumba. Tunaweza tukasema yeye ni mama na pia alikuwa akiishi na mumeo humu ndani na watoto wake. Wamenusulika vipi? Tuko naye hapa, atazungumza ilivyokuwa mpaka amepataje taarifa kuwa uko kuna vitu ambavyo vinakuja vikafikia hatua yeye akawahi kutoka. Lakini nyumba tunavyoitazama haijaguswa hata kidogo. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Poleni sana.
Asante.
Okay, unaweza kujitambulisha jina lako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Magdalena Gabriel Shahanga.
Sasa Magdalena ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa kitongoji cha Ganana A. Ndio.
Sasa unaweza kutuelezea hali ilivyokuwa?
Ndio. Kwa ufupi ni kwamba ilikuwa muda saa 11 dakika 47 nilipotoka nje. Ni baada ya mume wangu kutoka, lakini mimi nikatoka nje muda huu, yeye alitoka hakutuambia chochote. Nikatoka muda dakika hizo 47. Kufika eneo hili nikaona kwanza ni ngurumo. Baada ya ngurumo nikaona vitu, uji mweusi ikitanguliwa na moshi inaviringita juu kwa juu. Hata na hivyo sikuelewa. Na katika hiyo uji ilikuwa ina harufu mbaya ambaye kiasi kwamba kifua chako inaweza ikapasuka. Baada ya hapo mimi nikawa sasa ilipopiga kuna mti inaitwa mkuyu. Ilipopiga mkuyu ndo nikapata ufahamu fulani, nikarudi ndani. Ndani kuna watoto. Nikarudi nikasema jamani tunakufa. Wakati huu nikamchukua mtoto wangu mdogo nikakimbia naye nje, kumbe nimesahau kwamba watoto wakubwa wako chumba kingine. Nikarudi, wakati huu nimemrusha yule mdogo jirani yangu iliyoko ng'ambo hapo, ambaye ni nyumba unayoona inayonifuatia mimi. Nikawarudia wale wakubwa, nikawatoa wakubwa. Lakini baada ya hapo sasa, baada ya kuwatoa wakubwa, mimi sasa nikajikuta miguu yangu imeshindwa kutembea, nikawa nimeanguka hapa eneo la bomba, kama umeona bomba hapo. Nikatambaa hivyo hivyo, lakini nikajikuta sasa nimevuka. Wakati huu mume wangu ndo anawaamsha majirani walioko ng'ambo yetu hapo, maana walikuwa wako bado usingizini muda huu. Ndio.
Na kile ambacho umekiona kwa mtazamo wako ni kwamba ni maji yalikuwa yanakuja ama ni
Hapana, sio maji, ile kitu ni uji uji. Yaani sikuelewa, lakini ni uji, maana ilikuwa inaviringita juu. Na baada ya hapo saa 12 sasa, maana ile ilikuwa saa 11 na dakika 47. Baada ya haya masaa sasa, baada ya kupata kama ufahamu tukiwa maeneo ya barabarani hapo, kuna barabara inayopita chini inaitwa Mandela Road. Sasa tukawa tunaona ni maji sasa, kilichofuata ni maji. Ndio.
na hayo maji yalikuwa yanapita sehemu gani?
Maji haya yanapita kote sasa humu.
Okay. Sasa kwenye ule ujiuji ambao ulikuwa unapita, ulikuwa unapita sehemu gani? Ulikuwa unapita juu unatua kwenye nyumba za watu ama ulikuwa unapitaje?
Yaani yule uji unakuja kwa kujizungusha juu kwa juu, inapitia kila kitu. Sasa ndani mwake kwamba imebeba nini, ni ngurumo tu tunasikia, lakini kwa wakati ule huwezi kuona chochote kwenye ile uji, maana ni mweusi sana na mbele imetanguliwa na moshi. Ndio.
Na kwa mtazamo wako baada ulipotoka ulikuta haya mamiti yako hapa ama haukukuta haya mamiti?
Hapana, hapana, hapana. Huo mti unaoitwa mkuyu iliangushwa wakati huu mimi nimetoka, niko site hii ya bomba yangu natambaa sasa.
Ndio.
Ndio wenyewe ukaangushwa hapa.
Ndio yenyewe ikaangushwa sasa.
Okay.
Ndio.
Na ulipoangushwa na haya mamiti mengine ndio yakaja kukaa hapa.
Ndio. Wakati huu sisi tumeshatoka.
Okay.
Tunaangalia tukiwa barabarani humo. Ndio.
Na kwa mtazamo wako, baada ya haya mamiti kuanguka hapa, ulishuhudia labda kile ambacho kinaendelea kwenye zile nyumba za mbele ambazo zinasemekana zilikuwa pale?
Ndio, nilishuhudia kwa macho yangu.
Nini kilitokea?
Yaani nyumba kwa kuwa ile kitu ni uji uji. Nyumba hutaweza kuona, yani unaona wakati ile uji unauendea ile nyumba, baada ya hapo huoni sasa chochote kinachotapakaa ni ile uji na moshi. Maana mbele ya ile uji uji ilitanguliwa na moshi.
Moshi ambao ulikuwa mweusi.
Ndio. Ndio. Na huu uji ni mweusi kabisa kama hii kamera.
Yaani uji ni mweusi, mweusi, mweusi kabisa.
Ndio, alafu moshi sasa kama unavyojua moshi, ukungu ule ni moshi kabisa, yani mbele ni moshi kabisa.
Ambao ulikuwa unapita mbele ya nyumba ama ulikuwa unapita juu ya nyumba.
Hapana, sasa kwa inapita chini chini na iko juu, ile uji iko juu. Kwa sababu hata ukiangalia mwandishi utaona hii miti inaitwa mkuyu. Ndio ilikuwa urefu huu ile uji uji ilikuja.
Urefu wa hii miti ambayo tunaitazama hapa.
Unaona ile mkuyu ndio ilivunjwa na hiyo uji. Hii unayoona.
Ule wa mwisho kule ambao matawi yake hapo kama amevunjika hivi.
Haya matawi sasa. Ndio. Hiyo matawi ndio maji ile uji uji ilipitia hapo. Ilipita uji na baada ya hapo maji. Hiyo uji uji hii itakuwa imeoshwa na mvua baada ya hayo, maana kulikuwepo na mvua sasa jana na leo rasha rasha, lakini ndio ila jana ilikuwa mvua mkubwa usiku wa leo.
Okay. Ilisha sawa sawa.
Sawa, nyumba yako ipo sehemu ambayo nyumba za watu wengine nyingi zimebomoka na watu wengi wamefariki, lakini nyumba yako wewe inaonekana bado ipo imara, lakini wewe na familia yako wote mmetoka mkiwa wazima. Pengine unahisi ni kwa nini nyumba yako imenusurika? Familia yako wote mmenusurika sehemu ambayo watu wengi wamefariki.
Ninachohisi ni hii mwandishi kwamba mimi si kwa uwezo wa kibinadamu, hata mimi mwenyewe nikifikiri, ninachofikiri ni kwamba ni Mungu tu, wala si kwa uwezo wa binadamu yoyote. Ndio.
Kwamba ni Mungu ndo amesababisha ukapona. Sasa uliamka hiyo asubuhi ulikuwa unasali ama ilikuwaje? Usilie, usilie, jikaze, jikaze, usilie. Ya asubuhi ulipoamka ulikuwa unasali ama ilikuwaje?
Ilikuwa muda wa saa 8 wakati tunasikia ngurumo, tuliamka kuomba.
Okay. Uliamka kumuomba Mungu.
Ndio, ndio,
Sawa sawa. Kwa hiyo Mungu ametenda kile ambacho ulikuwa unamuomba.
ndio.
Sawa sawa. Poleni sana.
Asante.
Usilie, jikaze. Na kwa watu ambao wamepoteza maisha, labda una ndugu ama
Ndio, ndio. Maana nyumba ya kwanza inayonifuata yule ni shemeji yangu ambaye ndugu yake amemoa mdogo wangu, na pia aliyoko ndani ambaye ni mpangaji wake ni binamu yangu ambaye ni mtoto wa mjomba, ambaye ni hana mwezi nilimpeleka hospitali kujifungua kwa njia ya operation.
umepoteza ndugu wangapi?
Na wengine wote ni majirani, marafiki wa watoto wangu na mimi pia.
Pole sana.
Asante.
Na taratibu za mazishi zimekaje mpaka sasa hivi?
Utaratibu za mazishi kwa sasa tunavyosikia, tumesikia nyumba moja tu kwa mjomba wangu ambaye anaitwa Rama ni leo, na watakaofuata ni hawa majirani zangu pia ambao ni marafiki pia ambao wamepotelewa. Ni familia kubwa sana, familia kaya 4 ya familia moja inaitwa familia ya Lantu. Ndio.
Wote wamepoteza maisha.
Wameokolewa baadhi, lakini ni asilimia kubwa watu wamepotea.
Poleni sana.
Sawa, sasa pengine tungetamani kujua kwa nini umeondoka sasa kwenye nyumba yako ambayo ilinusurika, lakini pia je, umeenda kuishi wapi?
Nimeondoka kwa sababu hiyo nyumba haiko kwenye usalama inavyoonekana mwandishi, na pia kwa sasa ni wakati huu ndugu zangu walikuja wakachukua ng'ombe, mifugo baadhi, ng'ombe ni kuku tu kilichosalia kwa mifugo, lakini na pia na watoto Walipokuja kunitafuta wakasema watoto waende kule ili wapate huduma. Ndio. Na mimi pia nililala kwa siku ya kwanza, lakini jana nilishindwa kuhimili kwa sababu nimepoteza ndugu. Unajua ndugu ni yule aliyekuwa karibu na wewe zaidi. Majirani zangu.
Pole pole, usilie, jikaze, pole. Usilie, jikaze. Jikaze. Pole sana.
Asante.